Watakuwa mashuhuda kwamba tunawaita au tunakuja sisi wenyewe. Lengo kwanza ni kuongeza ushirikiano na mahusiano mazuri katika utendaji wetu wa kazi, lakini kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mkuu wa mkoa anatakiwa kusimamia taasisi zote zilizomo ndani ya mkoa wake. Hii tunaitekeleza kwa sababu ya wajibu wetu na majukumu yetu. Lakini niseme kwamba hivi karibuni nilipata fursa ya kwenda China. Mheshimiwa Rais na mimi alinipa fursa ya kwenda kwenye mafunzo wiki mbili. Tumekwenda kuwakuta wakulima kama hao, na kwa kiasi kikubwa nilisema kwamba natamani mimi mwenyewe niwepo kwa sababu hii ambayo nataka niseme. Wenzetu kule China wameweza kuitumia ardhi vizuri, wameweza kutumia ardhi kwa kutumia utaratibu ambao umewekwa na wataalamu wetu, na wao wana ule utaratibu ambao unasema ardhi bora, kilimo bora, mazao bora, soko la ndani. Yaani kwamba wanadhibiti soko la ndani kwa kupeleka mazao nje ya nchi. Tumeelewana vizuri jamani? Lakini pia wamekuwa na mpango wa one seed. One seed maana yake ni mbegu moja. Kwa mfano, mimi nataka zao la mtama, nitakwenda kulipata wapi? Micheweni. Kwa hiyo kila mmoja ina maana kwamba ataongeza mnyororo wa thamani kule Micheweni. Lakini mimi nataka mboga mboga, nitaipata wapi? Nitajulikana kwamba mboga mboga wewe utapata kwa nani na nani na nani na nani. Lakini tunajua kwamba eneo fulani ndio tunapata mboga. Lakini tukisema vanila tunajulikana kwamba tutaipata wapi. Tumeelewana vizuri? Ina maana hii wao wanaitumia kuweza kila mmoja kuroteti kwamba lazima atumie kile ambacho kinazalishwa. Kwa hiyo ardhi bora hii ni utaratibu ambao sasa hivi wame upgrade. Na mimi niseme wataalamu wa kilimo kwa sasa lazima mtusaidie sana, kwa sababu na sisi kwetu inawezekana. Wenzetu wanalima eneo dogo lakini wanavuna sana. Kwa hiyo wanachokifanya ni jambo ambalo sisi tumeambiwa kwamba tulitumia nguvu zaidi kuusaidia mmea. Tulitumia nguvu zaidi za kitaalamu kuusaidia mmea kwa kupiga dawa, kwa kufanya na mambo mengine, tukaiacha ardhi. Wao sera yao ni kuisaidia ardhi kuwa ardhi bora kwa utaalamu ili mazao yawe bora zaidi. Nimefahamika hapo wataalamu, eh? Kwamba tulisukuma nguvu zetu nyingi kuusaidia mmea tukaisahau ardhi. Kwa hiyo kuna vitu kidogo wakawa wanatuambia, lakini nikawa nasema ni kweli kwamba maradhi mengi yanatokana pengine tunapiga madawa yale, wataalamu wanatuelekeza, lakini leo mtu anapiga dawa, kesho anavuna anapeleka sokoni. Dawa ile kidogo ina athari kiafya. Lakini wametufahamisha jinsi ya kutumia mbolea ya majani, mavi haya ya kuku, ng'ombe na mambo mengine, wanatupa kwenye mashamba. Wanatupa kwenye mashamba, wanafukia, wanatoa mbolea ile, wanapeleka kwenye mashamba. Kwa hiyo unapolima ardhi yako inakuwa imewiva. Sasa sisi tukiona kwamba tunataka zile kuna mambo mengine ya watoto wetu, kuna mambo mengine yale tunasafisha safisha, chimbeni mashimo, fukieni udongo ule. Ukisha baada ya hapo utaiva, toeni udongo, pelekeni shamba. Akina mama mnafagia mavi ya kuku, yawekeni, myahifadhi, pelekeni kwenye mashamba, mtizame kama kilimo chenu kitakuwaje. Kwa hiyo nilichokuwa natoa msisitizo ni kuisaidia ardhi zaidi ili tuweze kupata mazao bora na kilimo bora. Lakini nimefurahi zaidi hapa kuona kwamba yale ambayo tumeyakuta kule na hapa kwetu yamekuja kwa wakati. Kilimo cha umwagiliaji maji. Sisi hili kidogo ndo linalokuwa halitupi raha. Lakini niseme kwa dhati kabisa na washukuru sana sana kwa maamuzi haya. Mimi nasema ni maamuzi sahihi, kwa sababu mkulima kwa sasa ibakie yeye mwenyewe sasa. Sasa kama mkulima sasa ikibakia yeye mwenyewe tena, haiwezi kulaumiwa Community Forest Pemba, wala hawezi kulaumiwa mkurugenzi wa asasi za kiraia kuambiwa kwamba mnasajili jumuiya lakini hakuna mafanikio yoyote. Mafanikio ndugu zangu ni haya. Kwa hiyo tukajitahidi kutumia irrigation system ambayo kila mmoja na yeye na uelewa ambao mtaupata. Hii drip ambayo tunatumia Na wenzetu kule wanatumia na wamepata mafanikio makubwa sana. Tumewakuta wenzetu hawana ardhi, lakini wamepiga mianzi tena inaning'inia kabisa, wamepanda vitu na wanavuna. Sasa sisi hiyo ardhi ambayo tunayo ni kubwa sana ndugu zangu, kwa sababu tukilima kilimo ambacho tutawafuata wataalamu wetu, tutaweza kuvuna na tutauza na tutaweza kujipatia kipato. Kuna watu kwa sasa hawataki ajira ya serikali, wamejikita zaidi kwenye kilimo kwa sababu kilimo kinawatoa, kinawapeleka pahali pazuri. Sasa na sisi isiwe ni sehemu ya mwisho kwamba kipaumbele chetu sisi ni kazi ya serikali. Tukikosa hapo ina maana kwamba tutalala njaa. Hapana. Tujiimarishe, tupambane, tufuate maelekezo. Na mimi niseme kwamba kwa wataalamu tulionao, kwa sababu idadi kubwa ya wataalamu wa Pemba, wa Community Forest Pemba, wanatoka Wizara ya Kilimo, wanatoka kwenye mifugo, wanajua nini ambacho tunaweza tukakifanya kikaweza kutusaidia sisi tukaweza kupata utaalamu. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo mimi nilisema nataka nizipeleke hizi salamu ili na sisi sasa tuweze kudhibiti soko la ndani. Tukidhibiti soko la ndani, soko tutakuwa lipo. Kuna watu nilikuwa nawauliza, wewe unapata wapi soko? Anasema hivyo hivyo, na tunakwenda tunakwenda, lakini tunakwenda hivyo hivyo. Lazima ujulikane wewe unayolima mboga, uipeleke sehemu ambayo hawalimi mboga, huko lazima utapata soko. Lakini wewe ukisema tikiti langu nalilima hapa, niliuze pale pale nyumbani, na wakati wakulima wote wanalima tikiti, hutoki.